Katika Fath al-Qadir asema bayana anna hadhihi al-aya, akisema ni wazi ya kwamba hakika ya hii aya tadullu ala ahamiyati tauhid, hii aya inakuwa ni yenye kuelekezea tauhid, inaelekezea umuhimu wa tauhid. Wa anna kulla dhunub, ama madhambi yote qabilatun lil maghfira illa shirk, inakuwa ni yenye kusamehewa. Allah atakuwa ni mwenye kuyasamehe madhambi mengine yote ila isipokuwa ushirikina, Allah hatakuwa ni mwenye kusamehe. Lakini ni wazi ya kwamba Allah hatomsamehe yule ambaye atakuwa amekufa juu ya ushirikina. Ushirikina ni nini? Ashirku an taj'ala lillahi niddan, ushirikina ni kumpatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenza. Ikiwa wewe mwenyewe hutaki mwenza, vipi unamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vipi unataka kumpa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenza? An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni kumpatia Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenza hali ya kuwa yeye ndiyo aliyekuumba Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ambaye uko na mke, mke wako unataka tu wewe peke yako, hutaki mshirika. Ukisikia tu mke wako amechepuka tu kidogo, wewe unachukua panga na kutoka nje, ukigaragaza, ukikodoa macho na kutaka kumuua mtu ambaye amekuwa ni mwenye kutembea na mke wake. Lakini vipi unataka kumpatia Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenza? Ikhwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye huruma kabisa na anakuwa ni mwenye kuwasamehe waja wake iwapo wamekufa juu ya dhambi isiyokuwa ya ushirikina. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, waambie Muhammad wale waja wangu ambao wamekuwa ni wenye kuingia katika madhambi, wamefanya israf katika kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, waambie ya kwamba inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kusamehe madhambi yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala atayasamehe madhambi yote illa dhambi ya ushirikina ambaye mja atakuwa amemshiriki Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumaanisha ya kwamba milango ya tauba hatakuwa ni mwenye kufungiwa. Haina maana ya kwamba mushriki ikiwa amemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatubia baada ya ushirikina wake, haina maana hatosamehewa, lakini hakutubia kwa ile ushirikina wake mpaka jua ikachomoza kutoka magharibi, ama ruhu yake ikafika katika koromeo, basi hilo ndilo wakati ambayo hatokuwa ni mwenye kusamehewa dhambi kama hiyo. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihul Muslim, ni hadithi ambaye anaisimulia Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema qala Allah tabaraka wa taala, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ana aghna shuraka 'an shirk man 'amila 'amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkuhu. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, ana aghna shuraka, mimi niko mbali kabisa na washirikina. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema yeye yuko mbali kabisa na washirikina, hayuko pamoja na wao. Man amila amalan, asema yule ambaye atatenda matendo ashraka fihi ma'ya, akakuweka ushirikina ndani yake, taraktuhu wa shirkuhu, asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitamwacha yeye na ushirikina wake. Ibada ambayo ilikuwa anafaa kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaipeleka kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua ambaye anafaa kuombwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaenda ukawaomba mizimu, ukaenda ukaomba makaburini, ukaenda ukapeleka kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi fahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala Atakuacha wewe pamoja na mshirika wako. Allah anasema taraktuhu wa shirkuhu. Katika riwaya ya Ibn Majah asema fa ana minhu bari'un wa huwa alladhi ashraka. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, mimi basi nipo mbali na yeye na sipo katika hiyo hali ambayo anaifanya. Wa huwa alladhi ashraka, kwani yeye ndiye amekuwa ni mwenye kumshirikisha yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema man mata wa huwa yad'u lillahi niddan dakhala an-nar, kama ilivyokuja katika Bukhari asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man mata, yule ambaye atakufa, yule ambaye atakufa wa huwa yad'u lillahi niddan, akakufa hali ya kuwa yeye amemshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Umekufa ukiwa unaomba mizimu, umekufa ukiwa unaomba wengine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, umekufa ukiwa unaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa unasema wewe ni mu'min. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, wengi katika wao hawamwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ila pamoja na hiyo wao watakuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, yule ambaye atakufa juu ya dhambi hii, Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa ni mwenye kumsamehe. Na kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man laqiya Allah, yule ambaye atakutana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa huwa yushriku au man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an, yule atakutana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yeye hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile ama na yeyote yule, basi atakuwa ni mwenye kuingia peponi. Wewe kuwa na dhambi zozote zingine ukafe, lakini usikufe ukiwa juu ya ushirikina. Tubia ushirikina uliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukusamehe kabla ya kifo yako, iwapo utakuwa ni mwenye kutubia hilo. Asema waman laqiyahu yushriku bihi shay'an, lakini yule ambaye atakutana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yeye amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, asema dakhala an-nar, yule atakuwa ni mwenye kuingia motoni. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala arsala ar-rusul litahdhiri an-nas min ash-shirk wa tawjihihim ila ibadati llahi wahdahu la sharika lah. Ikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala amewatuma mitume na maanbiya takriban. Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika Sunan al-Baihaqi, Allah subhanahu wa ta'ala amewatuma mitume 124,000, katika riwaya 125,000 mitume aliyowatuma Allah subhanahu wa ta'ala. Wote Allah subhanahu wa ta'ala amewatuma waweze kuwaepusha watu na ushirikina, waweze kuwakemea washirikina, waambie washirikina ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuadhibu iwapo watakufa juu ya ile ushirikina wao. Allah subhanahu wa ta'ala akawatuma mitume hao wote waweze kuwalingania watu kwa ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia Muhammad, walaqad awhayna ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka. Allah anamwambia Mtume, walaqad awhayna ilayka, hakika tumeleta wahi kwako wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na wale mitume waliokuwa kabla yako, la in ashrakta. Allah akikuwa akimwambia Muhammad, akikuwa akiwaambia mitume kabla ya Muhammad, la in ashrakta, iwapo utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la yahbatanna amalu, amali zako zote tutakuwa ni wenye kuibatilisha, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa ni mwenye hasara.
Iwapo Allah akawakemea mitume na akawatuma mitume wote wawe ni wenye kutuelekeza ama wawe ni wenye kuelekeza umma yao, wawe ni wenye kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhihi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah anamwambia wewe Muhammad, hatukuwatuma mitume kabla yako, bali tukiwatuma tulikuwa tunawaambia hakuna mola apasaye kuabudiwa, na wasiwe ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na yeyote yule. Ikhwa, hiyo ndiyo ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatutakia na akatukataza kinyume yake, yani kutokumshirikisha yeye subhanahu wa ta'ala. Jaa kullu rasulin birisalatin tad'u ila al-iman, kila mtume amekuja kwa barua ama kwa risala ambayo inakuwa ni yenye kuelekeza katika iman. Warafadha ibadati al-asnam ay makhluqun akhar ila janibillah, walikuwa wakiwakataza watu kuabudu wasiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukisema ibada, kuomba ni katika ibada, anayepaswa kuomba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kusali ni katika ibada, anayefaa kusaliwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuchinja ni katika ibada, anayefaa kuchinjiwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Istighatha, kutaka usaidizi wakati wa dhiki ni ibada, anayestahiki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Isti'ana, kutaka usaidizi wakati wowote ni ibada, anayestahiki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Utegemezi ni ibada, atawakkul ni ibada, anayefaa kutegemewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi iwapo utafanya chochote katika hizo ibada ukampatia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, badala ya kumuomba ukamwomba asiyekuwa Allah, badala ya kutawakkul kwake yeye ukamtawakkul kwa asiyekuwa Allah, wakati wa dhiki ukapata magonjwa na maradhi na mitihani mbali, badala ya kumkimbilia Allah ukakimbilia kwa misanamu na kwa mizimu, kwa wasiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi fahamu, iwapo umefanya hilo tubia sahihi, na iwapo hukuwa umefanya basi tungamana nayo. Iwapo ulikuwa umefanya, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa maghfira, na yeye anakuwa ni mwenye kumsamehe waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nahl, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, hakika tumewatuma ama tumetuma kwa kila umma zilizopita mitume, na umma wote ama mitume wote, an ibudu llaha, tulikuwa tukiwaamrisha wakiwaamrisha umma yao wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ay an yuwahiduhu, yani wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu taghut, na wakae mbali na taghut, yani shetani, kitu chochote ambacho kinaabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii aya inatubainishia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwatuma mitume wawalinganie watu katika kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia aliwatuma wawatahadharishe watu kutokana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Asema subhanahu wa ta'ala katika suratul Bayyina, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wama umiru, hawakuwa wanaamrishwa illa liya'budu Allaha, illa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ay an yuwahhidu Allah, yani wampwekeshe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu din, wakiwa wanaitakasa dini yake kwa ajili yake, hunafaa wa yuqimu sala, wakiwa wameiweka sawa kabisa na wanaisimamisha ibada ya swala, wa yutu zakata, na wawe ni wenye kutoa zaka, wadhalika dinul qayyima, hiyo.
Dini ambayo anayetambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwa, suila ahadul ulama, tukimalizia, suila ahadul ulama, aliulizwa mmoja katika wana wa vyuoni, an ajmali hikmatin qara'aha fi hayatihi, akaulizwa hikma kubwa ambayo amekuwa ni mwenye kusoma katika maisha yake. Huyu ni mwanachuoni, ni mtu amesomea, amesoma vitabu vingi, ni mtu ameifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaulizwa ni hikma gani kubwa, busara gani iliyokuwa kubwa ambayo umekuwa ni mwenye kusoma katika maisha yako? Yule mwanachuoni akasema, laqad qara'tu li akthari min 70 aman, hakika yangu mimi nimesoma zaidi ya miaka 70. Yani yuko katika elimu miaka 70, alikuwa akichambua vitabu, alikuwa akikaa chini ya mwanachuoni huyu na mwanachuoni yule, alikuwa akitafuta elimu kwa njia mbalimbali, lakini mwanachuoni huyu asema mimi nimekuwa, akaulizwa yeye amesoma kwa miaka mingi, basi amekuwa ni hikma gani, ni neno gani ambayo ya busara amekuwa ni mwenye kuwahi kuyapitia. Sasa akasema yeye amesoma miaka 70, fama wajadtu hikmatan, akasema ya kwamba sikukutana na hikma ama neno la busara min ajmali tilka allati rawaha Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala, asema sikupitia maneno iliyokuwa na busara ndani yake, maneno iliyokuwa na hikma kubwa ndani yake kama alivyoisimulia Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala. Ni neno gani ya hikma ambaye mwanachuoni huyu aliyesoma miaka 70, aliyekunywa vitabu vingi, akaona ile neno la hikma aliloliona katika kusoma kwake kote, akaona ya kwamba ni neno aliyoipokea ama aliyoelezea Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala. Kwani Ibn al-Jawzi rahimahullah hilo neno alilolisema ni neno gani? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة، ninawahusieni pamoja na kihusia nafsi yangu kwa mara nyingine katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyosema katika khutba yetu ya kwanza, alikuja akakujiwa mwanachuoni akaulizwa hikma ambayo neno la busara ambayo amewahi patapo kuipitia katika kusoma soma kwake. Mwanachuoni huyo akasema yeye amesoma miaka 70, alikuwa akichambua vitabu miaka 70, alikuwa akichambua vitabu vya aina mingi miaka 70, lakini katika kusoma kwake kote asema hakuna neno la hikma alilolipitia kama neno alilowahi kuliona ambaye imepokewa na Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala. Asema Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, hiyo ndio neno ya hikma mwanachuoni aliyesoma miaka 70 amekuwa ni mwenye kuiona. Huenda hata sisi ikawa ni neno ya hikma kwetu sisi. Ibn al-Jawzi rahimahullah alisema, inna mashaqqata at-ta'ata tadhhab wa yabqa thawabuha wa inna ladhata al-ma'asi tadhhab wa yabqa iqabuha kun ma'a Allah wa la tubali wa mud yadayka ilayhi fi dhulumati al-layali wa qul ya rabbi ma tabat ad-dunya illa bi dhikrik wala al-akhiratu illa bi'afwik wala al-jannatu illa bi ru'yatik safih wa safih wa samih wada'i al-khalqa lil-khaliq fanahnu wa hum rahilun if'al al-khayra mahma istasgharta fa innaka la tadri ay hasanatin tudkhiluka al-janna. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah, ndio neno la hikma aliyoliona huyu mwanachuoni Imamu Ibn al-Jawziyya alisema inna mashaqqata at-ta'ati tadhhab, asema tabu ya ibada, shida ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kuamka asubuhi kutawadhi wakati wa baridi, kuamka usiku kuswali wakati ambayo ni ya dhiki kabisa, kutoa mali unayoipenda ambayo ni ngumu kabisa, ina mashaka mingi. Ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, janna imepambwa kwa vitu ambavyo vinachukiza, lakini pepo ikapambwa kwa vitu ambavyo vinapendeza. Asema huyu mwanachuoni, inna mashaqqata ta'ata tadhhab, mashaqqa ya taa, tabu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kujibidisha, kujisukuma, kujipatia shida inakuwa ngumu kwa upande wako, moyo wako unakusuta, lakini ukawa na bidii ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Asema hiyo tabu itapita, utaifanya ile ibada itakuwa yenye kwisha. Akasema wayabqa thawabuha, ujira wako utabaki. Tabu imeenda, usiku umeamka, umejibirisha, ukatawadhi, ukaenda zako msikitini, pamoja na kuwa moyo inakusuta, moyo haufurahi hilo, hiyo tabu itakuwa yenye kupita. Baada ya kuitenza moyo, basi tabu itakuwa imeisha. Wayabqa thawabuha, ujira wake itabaki. Akaendelea kusema wa inna ladhata almaasi tadhhab, utamu wa maasi, utamu wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala itakwisha. Ukitaka kuzini, kuna utamu fulani unaposikia kule katika kuzini kwako, dakika chache utamu uliopata unahisi ya kwamba hukuwahi kuipata maishani mwako, lakini hiyo itapita. Na vile vile ukaiba, ule uwizi ulioiba, ile fedha kidogo uliopata kwa muda ulioiba, utakuwa na starehe, utastarehe kwa kile ulichokiiba, basi hiyo itapita. Na vile vile ukadhulumu, ile dhulma uliyoifanya, basi ile dhulma utafurahia katika wakati ule ambayo uliodhulumu, lakini hiyo dhulma uliyodhulumu wakati wa utapita. Lakini maa alasaf, asema rahimahullah, wa yabqa iqabuha, lakini kosa lake litabaki pale pale. Ile dhambi itakuwa kwa ile daftari imeandikwa, itakuwepo pale pale. Lakini anasema kun maa Allah, kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, ishi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwogopa yeye subhanahu wa ta'ala, kwa kumtii yeye subhanahu wa ta'ala, kwa kufuata maamrisho yake subhanahu wa ta'ala, kwa kuepuka alichokuepusha subhanahu wa ta'ala. Basi anasema kun ma'a Allah, kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wala tubali na wala usijali kwa hilo. Wewe jifunge kwa ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, jifunge katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na wala usijali. Akasema, akaendelea kusema rahimahullah, wa mud yadayka ilayhi fi dhulumati layali, basi nyanyua mikono yako kwa kumwomba yeye, fi dhulumati layali, katika kiza cha usiku. Nyanyua mikono yako usiku wa manane, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala unachokitaka, badala ya kumwomba makhluq asiyekusaidia, badala ya kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi nyanyua mikono yako usiku wa manane, usiku wa kiza, basi amka muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Waqul, na mwambie Allah, ya Rabb, ewe Mola wangu, ma tabati dunya illa bidhikri, dunia haiwezi kuwa mzuri, dunia haiwezi kuwa na utamu, dunia haiwezi kuwa na starehe pasi na kukudhukuru wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya dunia haina khairi, haina ubora pasipokuwa na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya maisha yako. Mwambie Allah, ma tabati dunya illa bidhikrik, dunia haiwezi kuwa mzuri, dunia haiwezi kuwa na raha illa kwa utajo wako ya Allah. Wala al-akhiratu illa bi'afwi, na akhira haitaweza kuwa na starehe illa baada ya msamaha wako. Iwapo umefika akhira, uwe na matendo mazuri kiasi gani, wema kiasi gani umetenda, wema wako hautokuwa ni wenye kukuweka peponi.
Ila utaingia peponi baada ya huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wewe nyanyua mikono yako, mwambie ya Rab, ma tabat dunya illa bidhikri, dunia haikuwa mzuri isipokuwa kwa utajo wako, wala al-akhiratu, na akhira haitakuwa bora, haitakuwa vizuri illa biafwi, isipokuwa baada ya msamaha wako, wala aljannatu illa biruyati, na hakika ya Allah janna haina khairi, haina ubora ndani yake ila baada ya kukuona wewe. Inasemekana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaweka wale wanaoingia peponi kwa huruma yake, baada ya wao kuwaingia, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuingiza wao katika janna yake, Allah anawaambia mumefurahia kwa neema aliyowapatia, munajisikiaje? Imewatosha? Wanasema ya Rabbi, neema uliyotupa imetutosha kabisa, tuko sawa sawa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema iko neema atakayowaongezea. Wanashangaa ni neema gani Allah atakuwa ni mwenye kuwaongezea. Allah subhanahu wa ta'ala anajitokeza mwenyewe, wanamuona moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapomwona Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa wanasahau khairi, neema yote iliyokuwa ndani ya janna, kwani kumwona Allah subhanahu wa ta'ala ndio neema iliyokuwa kubwa kabisa. Ikhwa, asema Ibn al-Jawziyyi, nyanyua mikono yako mwambie ya Rabbi, ma tabat dunya illa bidhikrik wala al-akhiratu illa bi'afwik wala al-jannatu illa biru'yatik safih wa samih. Asema wasalimie watu, patianeni mikono, wasamih, muwe ni wenye kusameheana, msalimiane, msameheane kosa mlilokosana, maneno yaliyo mliotofautiana wekeni sawa kati yenu. Asema safih wasamih wada'il khalqa lilkhaliq, viumbe wawachie Muumba, viumbe wanaokuhusudu, viumbe wanaokusema vibaya, viumbe wanaokuongelesha vibaya, wanaokuambia mambo yasiyokuwa yenye kueleweka, wanaozua mambo juu yako, basi waachie Mola wao. Mola atawahukumu, waache Mola atawahukumu wao. Wada'il khalqa lilkhaliq fanahnu wa hum rahilun. Asema rahimahullah, hakika yetu sisi ama wewe na wale waja wanaokuhusudu wote mtakuwa ni wenye kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanahnu wa hum rahilun, sisi na wale viumbe wote tutakuwa ni wenye kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. If'al alkhaira mahma istasgharta, asema fanya khairi hata kama ni ndogo kiasi gani, usidharau khairi, fanya khairi hata kama ni ndogo kiasi gani. Fa innaka la tadri, hakika yako wewe hufahamu, ayi hasanatin tudkhiluka aljanna, ni kwa wema upi utakuwa ni mwenye kuingia peponi. Asema usidharau katika wema. Iwapo imesemekana hili ni jambo la khairi, basi wewe fanya hata kama ni ndogo kiasi gani, kwani wewe hufahamu ni kwa wema upi, ni jambo lipi ambalo umelitenda litakuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Hivyo ndivyo alivyosema al-Imam al-Jawziyyi rahimahullahu ta'ala. Ikhwa, yapaswa sisi kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapaswa sisi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwabudu. Tusiwe ni wenye kufanya kosa ambaye ni kosa kubwa, utakapokufa juu yake Allah hatakuwa ni mwenye kukusamehe, ambaye ni kosa ya ushirikina ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala, katika khutba zijazo ndizo tutakwenda kuzizungumzia kwa urefu na upana ibada ambazo haistahiki kupatiwa mwingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ibada ni zipi? Tutakwenda kuizungumzia katika khutba zetu za usoni insha Allah Ta'ala. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada bihi bi nafsihi wa thana bi malaikatihi qudsihi wa thalatha.